Bana, wakati heka heka za harusi zikiendelea usiku wa kuamkia leo nyumbani kwa Juma Jux na familia yake pamoja na familia ya Priscilla ambayo ilitoka nchini Nigeria, kuna moja ya tukio ambalo liliwagusa watu wengi sana hasa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata hapo wakati wakisherehekea harusi hiyo, kuna muda msanii Juma Jux aliplay nyimbo ambayo amemwimbia Priscilla, na of course unajua kwenye mahusiano waga kuna zile ups and down, kuna changamoto za chini kwa chini ambazo mnakutana nazo kama wapenzi, ambazo pia kuna muda inafika mpaka mnagombana, lakini baadaye mnakaa chini mnasuluhisha na vitu kama hivyo. Sasa Jux alivyo play ule wimbo ambao amemwimbia Priscilla, machozi akaanza kuwalenga Jux mwenyewe, machozi akaanza kumlenga, lakini pia hata mke wake Priscilla naye akaanza kulia. So hii ina maana kuwa wawili hao maybe kuna vitu wamekutana navyo na wamepambana navyo na wameweza kuvi overcome, kama ambavyo unatazama hapo. Kuna wakati mama yake na Jux akawa anambembeleza Jux, anamfuta machozi, lakini pia kilichonishangaza zaidi hadi meneja naye akawa analia kama ambavyo unaweza kutazama, akawa anafuta machozi naye. Lakini upande wa Priscilla na wazazi wake walikuwa karibu sana kwa ajili ya kumpetipeti mtoto wao. Unajua mtoto wa kike ndiye ambaye anatoka kwenye familia yao na kwenda kuishi ambapo mwanaume anaishi, kama ambavyo unaweza kufahamu pia kwa familia zetu za Afrika, pale ambapo mwanamke anaolewa, yeye ndiye ambaye anatoka nyumbani na kumfuata mwanaume. Hivyo kwa Priscilla atatoka nyumbani kwao Nigeria na kuja kuishi na mume wake hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia wengi wamefurahisha na tukio hiki ambacho kimetokea cha Juma Jux kuonekana analia, na wengi wamekihesabia au wamekiweka kwenye sehemu ya upendo. Ni wanaona msanii huyu ni namna gani anampenda mke wake. Unajua mtoto wa kiume kutokwa na machozi ama kulia ni nadra sana. Yaani sisi wanaume waga tunalilia kimoyomoyo, lakini kwa msanii kama Jux kuonyesha machozi yake hadharani, na leo ukitazama ni siku yake kubwa, siku yake ya ndoa, siku yake ambayo amefunga pingu za maisha, ni kitu kikubwa sana. Tazama hapa wakati wanasikiliza wimbo huu huku machozi yanawatoka. Kiukweli mimi nimesikiliza hii nyimbo, inaonekana ni nyimbo kali sana. Yaani ni nyimbo kali, sio inaonekana. Hebu na wewe sikilize kidogo hapa wakati wanabembelezana na nini. Huo wimbo bado haujatoka official, nadhani ukitoka tutausikiliza vizuri na tutapata kufahamu nini ambacho kilimfanya Jux alie. Hii ni PMTV2 na kukumbusha tu kusubscribe hapo chini kama bado hujasubscribe. Mimi naitwa Nicky Toes.